إنما الأعمال بالنيات.
أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الفائزين. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ziwaendee ali zake na sahaba zake na wale wote ambao wataishi wakiwa chini na kuyaenzi mafundisho aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika wakati huu mfupi nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Natahaddatha an muslim al-yawm. Khutuba yetu ya leo itakuwa anwani yake ni Waislamu wa leo au Muislamu wa leo. Hunaka farqun kabir, kuna tofauti kubwa sana kati ya Waislamu wa leo na Waislamu waliotangulia katika zama za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia katika zama za masahaba na zama za matabi'i. Ipo tofauti kubwa sana ndugu zangu katika imani. Muislamu wa leo au Waislamu wa leo, tofauti hiyo inaonyesha wazi ya kuwa Waislamu wa leo wapo kinyume kabisa na mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi kathirin min al-umur wa fi kathirin min al-ibadat, katika mambo mengi, lakini hata katika ibada nyingi ambazo tumezipata na kuzifahamu kupitia mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa muslimu al-yawm, Waislamu wa leo hii, yufaddiluna al-harama ala al-halal, wamekuwa ni wenye kufadhilisha haram ikawa ni bora kwao kuliko halali. Wamechagua haram wakaifanya kuwa ndiyo bora kuliko yale masala na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia. Ndugu zangu katika iman, min babi mithal, muslimu al-yawm faddalu zina, Waislamu wa leo hii wamejichagulia zina, wafaddaluhu, na wakaifanya kuwa ni bora, ala nikahi wazawaj, wakaifanya kuwa ni bora kuliko ndoa, kuliko kuoa. Fatajidu almuslimin, takuta baadhi ya Waislamu yuadduna salawat, wanatekeleza ibada ya sala, wayasumun, na wanafunga, wa baadhuhum yahujjun, na baadhi yao wanahiji, wanatoa sadaka. Wa maa dhalik faddalu zina ala nikah, pamoja na hayo Wamefadhilisha na kuifanya zina kuwa ni bora kuliko ndoa. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Muslimu lyaum, Waislamu wa leo hii wamekuwa wakiishi maisha ya zinaa, na baadhi yao wameifanya kuwa ni sehemu kama vile ni ibada, wakaacha ndoa, wakaacha mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasu qaula Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikafikia hatua wakatupilia mbali maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Wakaitupilia mbali kauli ya Allah ambayo anasema katika Qur'an, fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni katika wanawake ambao wanaokuvutieni, mathna, kuanzia wawili au watatu au wanne. Lakini ikiwa mtahofia kuwa hamwezi kuwa waadilifu kwa kuishi na kuoa wanawake zaidi ya mmoja, basi toshekeni kwa kuoa mwanamke mmoja. Muslimu lyaum faddalu zina ala zawaj wa faddalu alharam ala alhalal. Waislamu wa leo wamefadhilisha zinaa ikawa wakaifanya kuwa ni bora kuliko ndoa, wakafadhilisha haram kwao ikawa ni bora kuliko halali. Ndugu zangu katika iman, waweza kukuta Waislamu leo hii yupo mwanamke mutazawija ambaye ni mke wa mtu, ameolewa, anashindwa kulinda ndoa yake. Inafikia hatua kwa kuwa anaitwa na watu tofauti tofauti, anatafuta watu wa pembeni ambao ni wanamume ambao wanaishi naye kinyume na taratibu, wanaishi naye kwa kufanya zinaa, kwa kufanya uchafu. Inapelekea wanawake wanavunja ndoa zao, wanatoka katika halali, wanakimbilia haramu. Hii ni hali ambayo siyo ya kawaida, ni hali ambayo inasikitisha, tofauti na Waislamu wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawake wanavunja ndoa zao kwa kushawishiwa na wanamume ambao wanawaita katika haramu, au mwanamume anavunja ndoa yake, anatoa talaka, anaacha mke wake wa halali, halafu siku mbili tatu anavuta mwanamke anakwenda kuishi naye katika misingi ambayo si ya Kiislamu. Huyu ndugu zangu katika iman anakuwa amefadhilisha haramu na akaifanya kuwa ni bora kuliko halali aliyohalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wa aina hii ni sababu ya ufisadi katika dunia, ufisadi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekataza waja wake wasifanye ufisadi katika dunia. Miongoni mwa hayo ni katika hadithi ambayo ameielezea Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, katika hadithi ambayo ameisahihisha mwanachuoni Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ni hadithi ndefu, lakini Mtume katika hadithi hii anasema lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Haiwezi katapakaa zina kila sehemu, ikafikia hatua zina ikawa inatangazwa, mtu anaongea masala ya zinaa waziwazi, bila hofu, bila aibu, bila huzuni. Ikifikia hatua hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawasambazia maradhi ya kuambukiza, maradhi mazito, Wal aujaa, na maumivu makali, allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, ambayo maradhi ambayo na maumivu ambayo hayakuwepo katika watu waliopita kabla yao. Tazama leo hii, kila kona, kila mitandao, kila television unakuta zinatangaza zinaa waziwazi. Ndiyo maana hali ya jamii, hali ya kiafya imepotea. Tumebaki tukiishi katika hali ya maradhi, katika hali ya maumivu ambayo sababu yote ni sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao tumeishi tukafadhilisha haramu tukaifanya kuwa ni bora kuliko halali. Ndugu zangu katika iman, muslimu lyaum, Waislamu wa leo, faddalu dunya ala al-akhirah, wameichagua wakaifadhilisha dunia kuliko akhira, wakaifanya dunia kuwa ni bora kuliko maisha ya akhira. Fataraku ta'ata Allah, wakaacha taa, wakaacha ibada, wakaacha uchamungu, bali wakahisi tamaa zao na hisia zao zinaishia katika maisha yao ya hapa duniani. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an akisema, wala al-akhirah khairun laka min al-ula, hakika akhira, maisha hayo ya siku ya mwisho ndiyo bora kwako wewe mja wa Allah kuliko hayo maisha ambao umeyachagua ukayafadhilisha ukayafanya ni bora kuliko maisha ya akhira. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza pia akisema, wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo bora kwako wewe mja wa Allah. Akhira ndiyo jambo sahihi ambalo mja wa Allah Muislamu anatakiwa alifadhilishe kuliko dunia, kwani akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki milele. Dunia inaisha, dunia inaondoka, dunia inamalizika. Ishi utakavyoishi katika dunia, lakini kuna siku ya maisha utaondoka, utayaacha. Ndugu zangu katika iman, watu wa aina hii, fakam minan nas, ni wangapi katika Waislamu alladhina yukhrijuna amwalan ta'ila, ambao wanatoa mali nyingi lisababi dunia, kwa ajili ya kuitafuta dunia. Fatajidu al-aba watajidu al-ummahat, utawakuta akina baba akina mama wakitoa mali zao nyingi kwa ajili ya kuwasomesha watoto zao na kuwafundisha watoto zao katika shule kubwa kubwa, shule mbalimbali ambazo elimu hiyo haitawapa msingi wowote wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Watajiduhum aidha, lakini utawakuta wazazi hao, fa indama yukallamuna, wakati wanapoelezwa anil mas'ala, kunako mas'ala allati tataallaqu bi shu'uni ad-din, mas'ala ambayo yanafungamana na dini, elimu ya kumtambua Mola, elimu ya kumtambua Allah, wasomeshe watoto zao, akielezwa 5,000, akielezwa 10,000, akizungumzishwa 20,000, fayahsabuha annaha amwalun kathir, anaichukulia na kuifanya kwamba pesa hiyo ni mali nyingi, hali ya kuwa elimu ambayo ni ya mazingira, ambayo haina maslahi, haimsaidii mtu kumjua Mola wake, haimsaidii mtu kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo anatoa mali nyingi, lakini katika elimu ya kumfanya mwanaye, elimu ya kumfanya mke wake aweze kusimama vizuri, amwabudu Mola wake sahihi, anapiga kelele na kuona pesa hiyo ni nyingi, hata kama ni 1,000. Famithli haulai almuslimin, mfano wa Waislamu wa aina hii, haulai faddalu dunya ala al-akhirah, hawa wanakuwa wameifadhilisha dunia kuliko akhira. Ndugu zangu katika iman, mimbabi mithal, tuchukulie mfano wa kisa cha Ummu Rabia. Mama huyu ni mama ambaye Waislamu wanatakiwa wachukue funzo.
Wajifunze hasa hasa kina mama ambao leo hii wamekuwa hata wakiachiwa bajeti na waume zao wanazibana, wanazifinya kwa ajili ya malengo na maslahi ya dunia yao. Mama huyu moja katika masiku mume wake aliposikia mnada wa jihad kwenda kuipigania dini ya Allah kwa upanga, aliondoka akakusanya mali yake, akamwachia mke wake na kumweleza, mali hii nimekuachia, iangalie, ikuze, huu ni mtaji ambao utakufanya uishi pasina kuombaomba. Lakini wakati huo mali hii iangalie na usimamie vizuri malezi ya kijana wetu. Mume akaondoka, akamaliza muda mrefu, miaka ikapita. Baada ya vita anaunganisha na vita nyingine, baada ya vita anaunganisha na vita nyingine. Yule mama alichofanya, pesa ile hakula ganji, akaichukua pesa ile akatafuta wasomi, akachukua kijana wake akampeleka kwa wanazuoni kwa ajili waweze kumsomesha mtoto wake. Ikawa yeye kila akikaa akitafakari, anahisi hajaonyesha takrima kwa huyu mwalimu ambaye anamsimamia na kumsomesha mwanaye elimu ya kumtambua Mola wake. Ikawa kila siku anaongeza, kila siku anapeleka takrima kwa mwalimu wa mwanaye, akithamini kile anachokipata, kwa kuwa ndio kitamfanya kuwa bora katika maisha ya dunia, lakini kitamfanya kuwa bora katika maisha ya kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka siku baada ya miaka kupita, mali ile alitumia katika kumfundisha mwanaye ikamalizika. Siku ya siku mume anarudi, akajiwaza, sasa mume aliniachia pesa kama mtaji, akanaambia niikuze pesa hii, nisiitumie ikamalizika, leo sina chochote, nini nitamjibu? Lakini mwanamke ambaye ni mu'mina taqiya, ambaye anamhofu Allah tabaraka wa taala, akakaa akatafakari, lakini kwa kuwa aliziweka sehemu sahihi akatulia. Wakati wa alfajir mume anaondoka anakwenda msikitini, anakuta mwanaye kisha fika msikitini, lakini wakati huo hamjui ametekeleza ibada ya sala. Ghafla anaangalia, anaona tayari kuna halaka kubwa, watu wamekusanyika, wanachukua kitabu cha Allah, wanasoma hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kundi kubwa la watu. Yeye akakaa mwisho anasikiliza. Baada ya darsa kumalizika, anaondoka, anarudi nyumbani, anauliza kijana wetu yuko wapi? Akasema amekwisha tangulia msikitini, alikuwahi. Anarudi, kijana amefika nyumbani. Mzee kama baba wa familia anauliza mke wake, hebu sasa, hebu nionyeshe ile mali ambayo niliyokuachia imekuwa kiasi gani, ili tuongeze na hii mali nyingine ambayo nimeipata kama ngawira katika jihad. Mke anatafakari, akamweleza mali ulioniachia ni kijana wetu huyu, hii hapa nimeiweka hapa. Ghafla anatazama kijana wake, anaona ndiyo yule kijana ambaye alikuwa akitoa darsa katika msikiti, waumini wote wakiwa wamekaa na kumsikiliza wakijifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanawake unaweza ukawachia pesa, badala ya kuziweka sehemu sahihi, wao wanaondoka na kuzipeleka kwenye vituo vya riba, vituo ambavyo vinaonyesha kwamba wao Wamechagua dunia kuliko akhira yao. Ndugu zangu katika imani, hawa ndio Waislamu wa leo, tofauti na Waislamu waliopita katika zama za Mtume, zama za masahaba na zama za matabiin. Ndugu zangu katika iman, linataghayyar, lazima tubadilike. Wanaishi kama asha sahaba, na tuishi kama walivyoishi masahaba. Wanahtadi bihadi nabii sallallahu alayhi wasallam, na tupate muongozo kupitia mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asa an yakuna khaira, bila shaka jambo hili itakuwa ni bora kwetu sisi katika maisha ya hapa duniani na kesho akhera. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu katika iman, fa muslimu al-yawm faddalu al-kadhiba ala sidq, Waislamu wa leo hii wamefadhilisha uongo ikawa ni bora kwao kuliko ukweli. Fayaishu almuslim, Muislamu wa leo hii anaishi wa huwa yakdhib, hali ya kuwa akisema uongo, ma annahu yusalli wa yatasaddaq, pamoja na kuwa anasali, anatoa sadaka, yusaidu almuhtajin, anawasaidia wenye haja, wenye shida mbalimbali, wenye matatizo, yasumu Ramadhan, na anafunga mwezi wa Ramadhan. Wa maa dhalika hayatuhu kulluha mali'atun bilkadhib, maisha yake yote yamesheheni uongo. Wala yasduq, na wala hasemi kweli. Wa baadhi nnas alyawm, na baadhi ya Waislamu leo hii, la yuriduna sidq, hawataki kabisa kuambiwa ukweli. Wanapoelezwa ukweli wanakasirika, wanachukia. Ndugu zangu katika iman, hii ni tofauti na maisha walioishi masahaba radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha fadhila za mtu kusema kweli na akabainisha hasara ambayo inamkuta mtu ambaye amezoea maisha ya uongo. Katika hadithi ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alaykum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wama yazalu ar-rajul yasduqu yataharra ala as-sidq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Jilazimisheni enyi waja wa Allah kusema ukweli, kwani ukweli unampelekea mtu kuwa katika waja wema. Ukweli unampelekea mtu kuwa mwema, na wema unampelekea mtu kuingia katika pepo. Na mtu yoyote ambaye maisha yake muda wake wote atakuwa anapupia kusema ukweli, huyu mtu anaishi, inafikia hatua anaandikwa kwamba huyu ni katika watu wanaosema kweli. Vile vile na kinyume chake, Mtume akasema tahadharini na kusema uongo, kwani maneno ya uongo, uongo unamfanya mtu kuwa muovu, na uovu unampelekea mtu kuingia katika moto. Na mtu anapoendelea kuzoea kusema uongo, inafikia hatua anasajiliwa katika kitabu kwamba huyu ni msemaji wa uongo. Ndugu zangu katika imani, kusema kweli inaweza ikawa ni sababu ya kutengeneza imani yako. Ukweli inaweza ikawa ni sababu ya kumuongoa na mwingine, mwingine akaongoka kupitia ukweli wako. Mimbabi mithali, tuangalie mfano wa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu, indama alqa kalimata, wakati alipotoa kalima yake amama almalik, mbele ya mfalme An-Najashi, kwa kusema kweli ikawa ni sababu ya kuongoka na kusalimika yeye mwenyewe Jaafar ibn Abi Talib, lakini ukweli wake ikawa ni sababu ya kunusurika jamaa zake katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ukweli wake ikawa ni sababu ya kuongoka An-Najashi rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tujizoeshe na tudumu na turudi katika maisha ambayo waliishi nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Turudi katika Uislamu, tusichukuliwe na dunia ikafikia hatua tukafadhilisha yale mambo ambayo yamekatazwa na sheria, tukayaona ndiyo bora, tukafuata muongozo wa makafiri na tukaufanya muongozo huo ndiyo bora kuliko muongozo wa masahaba, kuliko mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hakuna salama isipokuwa katika kufuata yale aliyotuletea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna salama na kufaulu isipokuwa katika kufata amri na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutoke katika ile hali ambayo tuko nayo sasa hivi, turudi katika hali ambayo alituachia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa'asa an nafuza inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna min alfaizin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina bihudak. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min alkhairi fima a'tait innaka samiu qaribun mujibu da'awati ya rabbal alamin. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.